Habari zilizotufikia hivi punde ni habari za mshtuko na masikitiko makubwa mno nchini Tanzania. Ni taarifa za Injinia Patrick Mfugale ambaye ni mtendaji mkuu na wakala wa barabara nchini TANROADS. Amefariki dunia leo jijini Dodoma. Taarifa za awali zinasema Mfugale ameugua ghafla wakati akitekeleza majukumu yake ya kazi. Marehemu Injinia Patrick Alon Lipilima Mfugale aliweza kutumikia vizuri taaluma yake ya uhandisi na utumishi mzuri, uadilifu, uaminifu na maendeleo ya jamii kwa muda mrefu sana, ndani ya miaka 41. Ni muda mrefu ambapo ameitumikia Tanzania. Kama mhandisi, kwa heshima kubwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alilipa jina la daraja lililopo kwenye makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela, yani flyover Mfugale, na kwa sasa hilo daraja lilikuwa likiendelea kuitwa Mfugale Flyover. Injinia Mfugale alizaliwa Ifunda, Iringa, na pia alisoma shule ya msingi huko huko Ifunda. Alikwenda shule ya sekondari ya Moshi Sekondari mwaka 1975 na shahada ya kwanza alipata mwaka 1983 katika chuo kikuu cha Roorkee, India. Na shahada ya pili alipata katika chuo kikuu cha Loughborough cha Uingereza mwaka 1995. Aliajiriwa Wizara ya Ujenzi kama fundi sanifu mwaka 1977 na baadaye alikuwa mkurugenzi wa barabara za mikoa mwaka 1992. Aliteuliwa kuwa mhandisi mkuu wa madaraja nchini na akiwa masomoni Uingereza miaka 1995 alitafiti na kutengeneza mfumo wa madaraja nchini. Alitengeneza mfumo ulioitwa Tanzania Bridge Management System. Alibuni daraja la Malagarasi la mita 178 kwa muda wa miezi 3 tu. Madaraja mengine aliyojenga ni pamoja na daraja la Mkapa, Rufiji, Umoja lililounganisha Tanzania na Mozambique huko Ruvuma, daraja la Rusumo Mara, daraja la Kikwete Malagarasi, daraja la Nyerere Kigamboni, daraja la Magufuli Kilombero, daraja la Mto Sibiti na madaraja mengine makubwa na ukiwemo pia na ujenzi wa SGR reli. Injinia Patrick Mfugale ambaye alikuwa mtendaji mkuu wa TANROADS ameongoza katika kubuni na kusimamia ujenzi wa madaraja mengi makubwa na madogo yapatayo 1400 nchini. Alibuni na kusimamia barabara za kitaifa zenye urefu wa kilomita 36,258 na kati ya hizo kilomita 991 ni za lami. Hiyo ilikuwa ni ripoti ya mwaka 2018. Alifanya mengi sana ndani ya nje ya Tanzania, hivyo sina budi kusema Tanzania tumepoteza jembe imara. Pole wa Tanzania wote kwa msiba mzito huu, pole kwa familia ya marehemu, pole shirika la TANROADS. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tutaendelea kukupatia taarifa nyingi nyingine za msiba na taarifa na taratibu zinazoendelea zote. Drop comment yako hapo chini kuhusiana na taarifa za masikitiko ya msiba huu wa injinia wetu mkuu wa Tanzania. Pia like na share video hii. Jina langu ni Beauty Masatu. Unaweza pia kutufollow katika akaunti ya Instagram kwa jina la Beauty Masatu. Asanteni sana na kwa heri.
Nyayo za Mfugale, wewe je? Mheshimiwa Mfugale anakwenda kwa Mheshimiwa Rais kumpa mkono. Makofi mengi ndugu wananchi na vigelegele. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Toa pasipo shuruti, naye Mungu atakubariki. Mfugale amekamilisha. Asante sana waziri, endelee.
Mheshimiwa Rais, awali ya yote ninaomba nikushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika